Vipi, karibu katika Kenya Digital News pamoja na Bahari News Kenya. Niko katika maeneo ya Mtindo wa Buruburu katika kaunti ya Nairobi. Nimekuja kutafuta baadhi ya Wakenya tuweze kujua wanazungumzia nini kuhusu the impeachment ya Kawira Mwangaza. Mambo vipi bro?
Fiti baba.
Eh, unaitwa nani?
Yes. Mi naitwa Hagi D, mzee wa baba.
Wewe ni mzee wa baba.
Kabisa.
Okay.
Mi ndio saa mzee wa baba.
Okay.
Eh.
Fiti kabisa.
Yeah.
So jana tuliona pale Governor Kawira Mwangaza, she was impeached for the second time na, by members of County Assembly from Meru County.
Yeah.
Wewe unasema nini kuhusiana na masuala hayo, kwa sababu ni mara ya pili kumwona anakuwa impeached?
Sasa unajua ndio ifike mahali umekuwa impeached mara mbili, baba, si mchezo. Umeona?
Yes.
Hata ukiangalia vile saa hii serikali iko, umeona?
Yes. Yes.
Saa hii watu wanalia sana, watu wanalia sana huko nje. High cost of living imepanda, umeona? So mi kulingana hata na vile mi hii napatia huyu GACHAGUA, huyu GACHAGUA mwenye ni koti, sijui ako na koti kubwa sana na wakiwa na RUTO. Mimi tafadhali baba, Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali penye huko huyu RUTO wakiwa na sijui nani GACHAGUA ama GACHAGUA,
Anaitwa Dr. Rigathi GACHAGUA.
Dr. Rigathi GACHAGUA, DP GACHAGUA, tafadhali baba, hao watu wamenyoa vipara vyao vimekauka, yaani maisha imekauka kama vipara vyao.
DP Rigathi GACHAGUA.
Tafadhali baba, Wakenya wanateseka, watu wanateseka wengi sana huku nchini Kenya. So hiyo mambo ukiona amefanyiwa na mambo na impeachment, baba, si mchezo.
Sasa nikuulize, kwani unajaribu kublame DP Rigathi GACHAGUA kwa mambo ambayo yameweza kumkuta Governor Kawira Mwangaza?
DP GACHAGUA hiyo tunamblame kabisa, kwa sababu hii serikali haiendi vizuri kabisa. Hii serikali hata saa hii vijana hawana kazi, umeona, vijana hawana kazi, wanalia huku nje. So mi tafadhali naambia hii serikali ya William Samoei RUTO na Rigathi GACHAGUA, tafadhali tafadhali muangalie sana vijana na muangalie hata pia unaona hata pia nyinyi ma content creators pia nyinyi mko na nini zenyu, si ni kweli? Pia nyinyi mnahangaika ndio pia nyinyi mpate hizi content, ndio pia nyinyi mnatembea huku hii. So mi naambia hii serikali ya William Samoei RUTO na serikali pia DP Rigathi GACHAGUA, tafadhali muangalie sana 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 vijana. Umeona saa hii watu wanatembea huku nje, wewe ukiangalia watu wanatembea wanatafuta kazi. RUTO anakuja anasema ya kwamba ati anataka kujenga anataka kuanza kubomoa vitu mavibanda huku, wakianza kujenga sijui hizo mabuilding zao hizo, hiyo itasaidia na nini? Sisi tunataka kazi, umeona? Tunataka kitu yenye ambayo tunaweza kuweka kwa meza tukakule. Hatutaki hizo manyumba, sijui kwenda kujenga manyumba, sijui kufanya nini. Hiyo inatusaidia kama si vijana, tutajenga na itafanya nini? Itaisha, lakini kazi haitaisha. Umeona, tukipewa kazi kwa serikali, kazi haitaisha. Lakini wakisema ya kwamba ati wanataka kutupatia makazi hizi za nje, hizi za kufanya hizi zenye RUTO amekuja nazo, hata anataka tufanye, hii haitatusaidia. Ndio hii mama mboga wanalia huku nje, ndio wako hapa wengi sana wanalia mama mboga, eh? RUTO alisema ya kwamba mimi nikikanyaga tu hivi kwa kiti ama kwa serikali atafanya nini? Atasaidia. Lakini sasa hii tunavyoona sasa hii sasa ndio wanalia sana, au mama mboga ndio wanalia sana. They are suffering, wanasuffer kabisa. Hata sasa hii hata ukizunguka hapa kwa soko utapata wamama wengi sana wanalia sana, wengi hata hawana hata chakula hata maji ya kukunywa. Alafu hii serikali ya William Samoei RUTO wanataka kuongea huku wakisema ya kwamba ati hao ndio wanaweza. My friend, I'm telling you, sisi kama Wakenya tumechoka na tunataka tukuwe na msimamo mmoja. Mkuje msaidie hawa wananchi wa Kenya ambao waliwapigia kura. Hawa ndio waliweka katika hiyo serikali, katika hiyo kiti. Na kama nyinyi mlienda pale na mnataka kuleta mchezo, vijana huku wanakosa kazi, mabodaboda pia pale wanahangaika tu. So tafadhali, yeah.
Umesema mambo mengi. Nilikuwa nimekuuliza hapo hivyo kwamba kama una blame GACHAGUA kwamba yeye ndiye ameweza kuchangia Governor Kawira Mwangaza kung'atuliwa, hiyo hujanijibu.
Yeah, hiyo amechangia pakubwa sana.
Hayo ni maoni yako, naona.
Amechangia pakubwa sana. You do know that hii government yenye tuko sahii wana au wenyewe wanataka kukula au kivyao, umeona?
Hao ndio wanataka kula kivyao, hawataki kuona wananchi wa Kenya hao wengine wakifanya nini, wakitaka kufaidika. So yeye ndiye amechangia pakubwa sana.
Okay. Okay, swali lingine niko nakuuliza kwamba juzi hivi Raila amesema kwamba hatatia sahihi kwa bipartisan talks report, wakitoa ripoti pale, hata saini kama high cost of living haitapewa kipaumbele. Wewe kama Mkenya unahisi vipi kuhusiana na swala hilo?
Okay. High cost of living, unajua ni sisi wa Kenya, eh? Sisi wa Kenya ndio inafaa sasa sisi wenyewe tufanye nini? Tuji nini? Na mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali baba, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Si ati sikuwe ni hao watu wamekupatia hiyo nusu mkate ama kitu kidogo. Baba tafadhali, sisi ndio tulikupigia kura. Usirudi nyuma. Zidi tu kutupigania, zidi tu kutupigania. Sasa mimi naambia tu Raila Amolo Odinga asirudi nyuma, asinyamaze. Tunataka yani hii serikali tuende nayo hivi. Umeona? Juu sahii ukiona RUTO sahii anakulia sana. Juu amejua amebaki tu na masiku kidogo. Anajua amebaki tu na masiku kidogo, ndio maana sasa anafanya nini? Anakulia sana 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 kwa hii Kenya. Ukiona pale makanjo wanakimbizana na watu. Uliona hata juzi kanjo mmoja alifungiwa ndani ya boot, ndani kwa gari. Kwa sababu gani? Watu wamechoka. Wakenya wamechoka. High cost of living imepanda, maisha imepanda, kila kitu imepanda, unga imepanda, kila kitu imepanda, mafuta ya petroli imepanda, kila kitu imepanda. So high cost of living imepanda. So mimi naambia tu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba kiongozi wetu, tafadhali make sure usi step down, aendelee kuendelea kuendelea kukaza nati mpaka tuone hii serikali ya GACHAGUA na William Samoei RUTO imefanya nini? Imeondolewa na imeacha hiyo mambo ya kufinya wa Kenya.
Ukiangalia 2027, ukiangalia kati ya Kalonzo Musyoka na mheshimiwa ama rais wa sasa hivi William Samoei RUTO, nani unaweza mpigia kura kama kiongozi wako 2027?
William Samoei RUTO na Kalonzo. My friend, sisi kama watu wa Azimio, na sasa unajua sahii chama ya Azimio, sahii tunataka tuondoe hiyo chama cha sahii tunataka tuondoe chama ya Azimio. Umeona? Tunataka tukuje na chama yetu ingine. Hataki kujua hiyo itakuwa chama gani, itakuwa inaitwa aje, lakini sisi baba akisema tu, akisimamisha mmoja na aseme ni Kalonzo, sisi wote tutapigia Kalonzo. Lakini hata kama baba amesimamisha Kalonzo awe aende kusimama katika hiyo kinyang'anyiro ya 2027, baba juu ya kwamba yeye ndiye alikuwa kingpin. Umenielewa? Baba ndiye alikuwa kingpin na Kalonzo hawezi kwa sababu Kalonzo hawezi kwa sababu Kalonzo hawezi kwa sababu Raila ndiye alikuwa, kama Raila ndio amekuwa kingpin amekaa katika serikali. Kama Raila ndiye amekaa katika serikali hivyo, je huyu Kalonzo hawezi. Hata kama Kalonzo atakuwa katika hiyo, ataenda kupigania hiyo kinyang'anyiro, ndio atapewa tu kura, lakini bado mtindo itakuwa tu ni ule ule.
Okay.
Bado hao watu wataiba hiyo kura, bado hao watu wataiba tu hiyo kura. So hapo mimi nasema tu Kalonzo tu aenda jaribu, lakini hawezi kwa sababu baba amekuwa kwa hii kiti, kwa hii kuwania hii kiti. Amewania hii kiti mara mingi lakini hajafaulu.
Okay.
Sasa je, Kalonzo?
Okay. Asante sana, hayo ni maoni yake nikitoka hapa hivi katika market ya Mutindwa katika maeneo ya Buruburu. Mimi ni Ojwang Odero.